Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Bwana Saidi Mtanda amefanya ziara ya kushtukiza kwenye idara ya ardhi katika halmashauri ya manispaa Ilemela mkoani Mwanza, ambapo ameshindwa kuridhishwa na hali ya utoaji wa huduma kwa wananchi.
Nitaifagia hiyo ofisi ya Ilemela yote. Haiwezekani mtu anakuja miaka 5, jambo dogo tu, jambo la kumpa maelekezo, jambo la kwenda kulipia dakika moja, halafu mtu ana kila siku anakuja hapa. Nyie mnafurahia kazi hiyo? Mnafurahia? Nyinyi mngekuwa nyinyi ndio mnaokuja hapa miaka 5, mbona dakika 5 tu swala linaisha?
Bwana Mtanda ametoa saa 24 kwa kamishna msaidizi wa ardhi mkoani humo kuhakikisha anampatia hati ya umiliki wa ardhi mjane Bi Makurata Edward, ambaye amekuwa akifuatilia hati yake kwa zaidi ya miaka 5 bila mafanikio.
Huyu mama aandaliwe hati na kesho aandaliwe hati yake. Kwa hiyo mtajua nyinyi watu wa ardhi. Lakini kesho mimi nataka nimkabidhi huyu mama. Haiwezekani miaka 5 mume wake amefariki, anafuatilia kila siku. Kama ni deni, kama ni nini, ofisi ya mkuu wa mkoa itajua. Leteni hati ya huyu mama kesho, kama taratibu zote na anastahili kumilikishwa kiwanja hiki kesho. Umeelewa mama ke?
Aidha, Bwana Mtanda amesema kuwa kitendo cha baadhi ya watumishi wa idara ya ardhi katika manispaa ya Ilemela kuwacheleweshea baadhi ya wananchi hati zao ni moja kati ya viashiria vinavyokaribisha matukio ya rushwa.
Sehemu yote yenye rushwa ndio inayofuata mambo haya. Kama hakuna rushwa, kwa nini asihudumiwe mtu aondoke? Sasa na wewe mkuu wa idara nakuonya leo mara yako ya mwisho. Ukiendelea hivi ninakuondoa hapa. Sasa endeleeni na nitafuatilia. Mambo madogo madogo tu ambayo unayamaliza kwa dakika 5. Wewe mama unatokea wapi?
Dar es Salaam.
Anatokea Dar es Salaam. Umekuwa unakuja ofisi hizi kwa muda gani?
Toka mwaka jana.
Toka mwaka jana. Kuna jambo kubwa katika lile jambo la yule mama. Sasa haya niliyowaambia, msipoyafanya kesho mjiandae.
Pia mimi nafuatilia hati zangu
Unafuatilia hati zako kwa muda gani? Unafuatilia hati yako
muda mrefu sana.
muda mrefu sana. Kinachokwamisha wewe kutopata hati ni nini?
Hii mambo ya uhasibu, risiti,
Risiti, uhasibu. Mwite afisa ardhi hapa. Wewe ndio kaimu. Mimi nauliza wateja wako maswali kidogo. Huyo anasema anafuatilia muda mrefu. Msikilize basi. Hebu sema tena tatizo lako ni nini na una muda gani unafuatilia hapa?
nafuatilia muda sasa, lakini tatizo ni kwenye uhasibu, na nimefika kwa afisa na amechukua faili langu, ndio namsubiria nipeleke uhasibu.
Tatizo ni uhasibu. Uhasibu kuna tatizo gani?
Labda mwenyewe akwambie, maana hayupo hapa. Naitwa Ismaili.
Yuko wapi mhasibu? Mhasibu yuko wapi?
Naitwa Ismaili.
Ismaili yuko wapi? Haya, njoo hapa. Ismaili, tatizo la huyo anasema tatizo lake yeye ni uhasibu. Anafuatilia faili lake muda mrefu. Tatizo la uhasibu lisiloisha kwa muda mrefu ni tatizo gani?
Alilipa mheshimiwa kwenye,
Alilipa hajalipa?
amelipa kwa wakala, kuna kopi.
Ehe.
Kwa hiyo tuliomba zile nakala zake original.
Amezileta hajaleta?
Leo amekuja leo. Leo amekuja.
Anasema ana muda mrefu anafuatilia, sio leo tu.
Tuna kopi mheshimiwa, tuna kopi ndio kwanza tulikuwa tuombee kule kupatiwa risiti. Na hata sasa hivi nilikuwa na kikao lakini nikamwambia natoka nikakatiwe risiti kule kwa sababu
Muda gani jambo lake huyu linaisha? Hatutaki maneno maneno.
mheshimiwa
Ameshasema muda mrefu anafuatilia hapa.
tunataka tulimalize leo.
Wewe bwana, nakupa nikupe muda gani jambo lake liishe?
Kwa sababu mimi natokea Dar es Salaam.
Tena anatokea Dar es Salaam. Umenielewa bana? Sasa swala la nenda rudi risiti nini sitaki kusikia. Niambie muda gani jambo lake linaisha. Nakupeni leo mpaka kesho saa 4. Wewe mama, kama hawajakupa majibu njoo ofisi ya mkuu wa mkoa. Umenielewa bana? Aya, na wewe mimi nataka watu wenye muda mrefu wanafika hapa, hakuna kinachoeleweka. Ehe, wewe jambo lako
Mimi nafuatilia hati.
kwa muda gani unafuatilia hati?
Hati yangu ina muda mrefu.
Muda mrefu muda gani?
Ila sasa kulingana na kwa mwaka jana nilikuja kufuatilia, mimi nilisafiri, nilikuwa Lindi wakati nimekuja kuchukua hati kwa Lindi, nikawa nimekamilisha kila kitu, baadaye nikawa nimetoka.
Ehe. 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 Mhm.
Sasa wakati nilivyorudi mwaka jana, kaja kukamilisha tena vitu vyote vilivyokuwa vinahitajika, nikawa nimekamilisha.
Kwa hiyo hujui linaendeleaje? Ehe. Ehe. Kwa hiyo umekamilisha.
Lakini baadaye sasa tena leo ndio nimekuja kufuatilia kwa mara ya pili sasa.
Leo umekuja kufuatilia baada ya jambo lako kukamilika.
Halijakamilika, nimeambiwa.
Anataka kujua status ya jambo la huyu sasa hivi. Wanaohusika nalo lote waje hapa, nataka kujua status ya jambo lake.
Ha? Anakuhudumia nani? Kuna? Nani anakuhudumia? Nimehudumiwa hapa meza ya kwanza. Naomba.
Nataka faili lake litafutwe liletwe hapa nijue. Hapa sitoki mpaka nijue status ya jambo lake. Sumbufu sumbufu, njoo leo, njoo kesho, njoo leo.
Mimi ni Ezekia Bulinga.
Unaitwa nani? Tafuta faili lake, nataka nijue status yake ikoje.
Nimekupa namba, umeniambia nikuandikie namba, nimekuandikia.
Nenda mpaka hapa sitoki mpaka status ya jambo lako nilijue. Haya, na wewe?
Naitwa Hussein Bayani.
Ehe.
Bwana, mimi nafuatilia hati sasa hivi na takriban kama miezi miwili nakuja hapa.
Una takriban miezi mingapi?
Miwili mzee.
Miwili.
Miwili nakuja hapa.
Ah, umemsikia huyu? Hati kwa kawaida anatakiwa itumie muda gani? Kama procedure zote mtu amezifuata. Siku 14, miezi miwili na siku 14. Huyu anasema ana miezi, lakini hati kwa kawaida inatakiwa angalau zisizidi siku 14. 7 mara 2. Huyu amekuja mwezi wa pili. Changamoto ni nini?
Nafahamu.
Unahudumiwa na nani?
Bwana mmoja hapo kwenye meza ya pili kwa ya kwanza hapo.
Aya, nenda. Mimi nataka hapa kila mtu, sitoke hapa. Ziara ya TTCL itaishia hapa leo. Wewe nenda kwa mtu wako, nataka hapa. Mimi nitakaa hapa, kila mtu atakuja na majibu yake hapa. Ulikuja tarehe?
3 ndo nilileta barua ya mahakama.
Ulileta barua ya mahakama. Faili lako sasa liko hatua gani?
Ndo wameniambia wananipa jibu.
Wanakupa jibu. Kwa hiyo unasubiri jibu. Haya, na mimi hapa sitatoka mpaka wewe upate majibu sahihi. Haya, na wewe nitafutieni meza na kiti hapo. Nataka kliniki leo nitaiendesha mwenyewe hapa.
Mimi nilikuwa nafuatilia umiliki wa kiwanja.
Ehe.
Nimefika hapa nikaambiwa nionane na Ismaili. Lakini Ismaili alikuwa kwenye kikao, ndo amefika.
Ismaili. Ehe. Hujamuona bado.
Ndo nimemwambia sasa hivi.
Kwa hiyo anashughulikia.
Mimi nimefuatilia umiliki wa kiwanja changu kimeingiliana na mtu
Wewe kimeingiliana na mtu mwingine. Kuwalisha wakutanisha
kwa mkuu wa wilaya.
kwa mkuu wa wilaya. Ehe.
Kaahidi kwamba anaamua kiwanja kile kiwanja changu nije hapa nifuatilie nipewe
Kiwanja kimbadala
hapana kitenganishwe.
kitenganishwe. Swala lake ule mnalifahamu?
Nimeenda kwa mkuu wa wilaya nikawaeleza lakini pale afisa ardhi watatu.
Haya, hapa leo sitoki mpaka kila mtu nipate majibu yake.